Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umzima wa afya na karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kupitia kipindi hiki mtazamaji, huwa unapata fursa ya kuweza kupata maalumati ya ndoa kutoka kwa wajuzi, masomo, watu wazima na watu wenye uzoefu wa ndoa kupitia Alfatah TV Online. Nichukue fursa hii mtazamaji, popote unapotutazama, ikiwa unahitaji kushiriki kwenye kipindi hiki, basi milango iko wazi, tunakukaribisha kwa dhati. Njoo ushiriki, utupe hekima zako na busara, ili siku ya siku ndoa za wajukuu na watoto wenu ziendelee kubaki salama na kuweza kutoa tija. Lakini leo katika studio zetu tunaye Halima Hamisi Faraj, unaweza kumuita Somo Mima, ambaye tumekuwa tuko naye mara kwa mara hapa kwenye safu hii ya Hubbul Halal, na tutakuwa tukizungumzia, je, ni muda gani hasa sahihi na muafaka kuwatembelea wanandoa? Mada yetu inakuja kwa njia ya swali, muda gani muafaka na sahihi kuwatembelea wanandoa? Ukiona mada imekuja hivyo, bila shaka kutakuwa kuna muda ambao si muda rafiki wa kwenda kuwatembelea wanandoa. Lakini hayo na mengi atakuwa nayo Somo Mima. Vipi hali yako?
Salama, kwema.
Nashukuru. Unaendeleaje? Kila kitu kiko sawa?
Alhamdulillah, kwa vizuri. Nashukuru.
Umekula sikukuu au mmekula sikukuu?
Tushakula sikukuu, tumeenda mjini, alhamdulillah, tumerudi.
Au mashallah, kheri kubwa.
Alhamdulillah.
Na mjini ukienda unakuwa kuna zawadi. Tunasubiria hizo zawadi za mjini inshallah.
Insha Allah.
Muda gani hasa wa kuwatembelea wanandoa?
Kwanza watu wajue sio kila muda ni wa kwenda tu kuwatembelea na ndoa. Halafu kuna hili jambo ambalo lipo katika jamii zetu huko sasa. Kabla ya kuwa muda gani wa kwenda, mtu kaolewa tu, watu wiki nzima wapo kule kwa biharusi.
Naam.
Kabla hatujaingia kwenye muda gani sahihi, wiki nzima. Na ile wiki ndio inaitwa wiki ya harusi, wiki ya mahaba.
Harusi.
Mtakaaje ndani ya nyumba ya biharusi wiki nzima, hamna makwenu? Au makwenu mmefukuzwa? Kwa hiyo kwanza tuache hili ambalo lipo, halafu tutajua muda sahihi. Tuliache hili ambalo lipo kwa mtu kaolewa tu na watu zake, tena watu 6, watu 7, bibi, mama, shangazi, sijui huyu mtoto huyu, mtoto huyu, Wanaenda kwanza. Hii sio tabia nzuri, tuiache. Biharusi anapoolewa au biharusi na bwana harusi wanapooana, kwa wiki ile ya kwanza kwanza wanataka nafasi ya kujuana, wanataka nafasi ya kuchambuana padogo padogo. Kwa hiyo tukiwemo sisi ambao ndo majamaa tupo katika tumewafata kule makwao, tunakuwa kwanza hatuwapi uhuru, halafu kama tunawabana bana, kwa pengine watu wanataka kubebana, watu wanataka kulishana ukumbini, watu wanataka kupelekana chooni. Saa nyingine mambo yapo hayo, mwanamke atadeka kwa mume, mimi naogopa kwenda chooni, ili mradi amnyanyue mumewe aende apelekwe. Sasa tukisha kuwepo saa tu saba, je, mtu atapelekwa chooni? Itakuwa hapana muda wa kumpeleka mwenziwe chooni. Kwa hiyo kwanza tabia hii tuiache. Biharusi kaolewa wiki, waacheni kwanza hata mwezi hata miezi miwili, mwacheni kwanza wajuane, wazoeane na mambo mengine tena. Kwa siku nyingine mtaenda leo mchana saa ngapi mtarudi. Na tuingie katika kipengele chetu cha muda sahihi wa kwenda kumwangalia, kuwatembelea wanandoa. Muda sahihi ni asubuhi mnamo mapande ya saa 3, saa 4, mwisho saa 5. Ile ya azana ya dhuhuri pale watu wao wametoka kama kusalimia, kama kuna nini pale, stories ziwe zimemaliza na watu wanatafuta safari, wanaondoka, wanamwachia mwanandoa kwa ajili ya kumkaribisha mumewe ndani na kumkaribisha kwa chakula cha mchana, na mengine yataendelea, kwa sababu muda ule ni muda wa kupumzika. Kama mtu anauza duka, kama anafanya kazi wapi, lazima tu ataacha kidogo muda ule, akitoka msikitini ataenda kupata lunch. Kwenye lunch kuna mengi, kuna lunch, kuna na lunch, zote mbili zipo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna wageni, hata kama anataka lunch nyingine kwa muda ule hatoifaidi au hatoipata kwa wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wageni. Kwa hiyo kwanza tujue muda wa kwenda kuwatembelea wanandoa. Kwa hiyo kuna muda huo ambao ndio umepangwa kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Hapo wanandoa waachiwe. Na wewe mwanandoa, hata aje mtu yoyote muda huo uko ndani na mumeo, huruhusiwi kuitikia. Kama umo ndani, hata kama sauti zinasikilikana, hata kama vipi, huruhusiwi kuitikia. Au kama kuna dharura, basi mtu atapiga simu, nakuja, kuna dharura, nahitaji hichi na hichi. Hapo dharura lazima dharura ichukuliwe kuwa ni dharura. Lakini kwa kwenda tu kumtembelea, sijui kwa story, kwa hivi kwa hivi, muda huo unakuwa sio sahihi. Na ikishapita magharibi, kuanzia ile watu wanapotoka msikitini isha mpaka tena kuna kucha. Tunazungumzia kwa dharura, ni lazima kujulishwane, manake sio binadamu, kuna uhai, kuna uzima, kuna na umauti. Je, kwa wewe kwa ndo mambo tena ndo wanandoa hawatakiwi muda huo tena, na wewe watu huko wanakufa, habari huna, upokee simu. Kwa hiyo hapo kwanza tujitahidi hivyo. Halafu kuna watu wengine, achia mbali wale wanakuja wiki, kuna mtu anatoka huko, hatutaji sehemu, sisi tukaambiwa tunataja mahali.
Sawa.
Anatoka anakuja anakaa wiki 3. Maisha yenyewe haya jamani, sasa hivi magumu. Mgeni huyo haondoki, cha mchana umpe, cha asubuhi umpe, cha usiku umpe. Sio tatizo kutembelewa.
Na kingamuzi mlipie.
Na kingamuzi akikaa TVini anyanyuki. Sio tatizo kutembelewa, lakini jamani tuangalieni na wakati tuliokuwa tunao.
Ugeni ni siku 3.
Lakini ugeni huo wa wiki 2 wa mwezi huo jamani, si ugeni huo, ni mzigo.
Na baada ya kheri asilimia kubwa inakuwa shari, kwa sababu sasa ugeni ni siku 3, lakini ugeni ule unadumu, baadaye sasa unakuwa sehemu ya mambo ya ndani mle ndani.
Unadumu.
Unasikia mara leo fitna, mara kumezuka hili, na kusudia kwa mazingira ya kisasa.
Mara
Mara ataanza kuchokonoa hapa, mara achokonoe hapa, mara moto umewaka, huyo anaondoka, lakini ameshawasha moto ndani ya nyumba ya mtu.
Mara Kwa hiyo ugeni ule jamani, kwanza tuuache, mtu ukae kwenu utulie, uachie wanandoa kwanza wajenge ndoa yao, wajenge familia yao.
Na kutokana na utandawazi ulivyo sasa hivi na mporomoko wa maadili, ndiyo maana Wazazi wanaopenda salama na utulivu kwenye ndoa za watoto wao hawakubali kwenda kukaa kwa wakwe zao.
Kwa wakwe zao. Sawa sawa.
Kwa sababu najua tu tutakuja kukwaruzana, tutakuja kukosana, naye ameshawahi kutokea.
Kweli.
Sasa mzazi makini atakuja, wanangu hamjambo, mmeshindaje? Anaondoka.
Anaondoka.
Sio kukaa kwa muda mrefu wala kufanya makazi.
Lakini wengine wanaenda kukaa kwa muda mrefu na makazi huko huko. Mtu kaondoka hapo, kaondoka siku mbili kaenda kubadilisha nguo. Zile alochukua wiki mbili ziloisha, anaenda kuzieka, anachukua nyingine anarudi.
Labda mimi hapa kidogo tuseme kitu, hatukatazi, lakini zamani iliwezekana kwa sababu kulikuwa kuna maadili ya zamani.
Ya zamani, lakini sasa hivi hayapo.
Ushafahamu eh? Sasa hivi hayapo.
Sasa hivi huyo huyo mtoto wa shangazi yako huyo anasubiri uende dukani, yeye na yeye ndo ajitongozeshe. Stori zipo huko mitaani.
Zamani iliwezekana mama yani mtoto wa kike anaishi na wakwe zake, akaishi na mpaka akapata watoto, amelelewa vizuri kwa malezi ya wazee wake.
Mpaka wakapata kwao.
Lakini leo unaweza ukakaa, unakaa na mke na mama yako, kila siku utapewa story, ukirudi mama yako mchawi, mama yako hivi, mama yako hivi.
Mchawi mamako leo kenda msalani hajaeka sawa, leo hivi, ili mradi ndio hivyo. Kwa hiyo kwanza kwenye muda tujitahidi, halafu kama kuna watu wana tabia hii, ikiwa kuna dharura pia ndo tupo katika zile dharura. Huyu sasa hivi atakuwa yupo hapa, basi itakuwa anajulikana kuwa yule yupo pale kwa ajili ya makazi, sio ya kwenda kutembea. Lakini ulisema hapa kutembea mwisho siku tatu tu, siku ya nne.
Siku tatu. Siku tatu. Ugeni ni siku tatu. Japo kwa wanasema ukizidisha ni sadaka, lakini ugeni hasa ni siku tatu.
Na sio kama tunaukataa ugeni, lakini kutokana na wakati wetu wa sasa hivi ugeni tutakuwa pia tunauogopa.
Ndio nikakwambia kwa wakati ule wa zamani hili liliwezekana. Lakini mfano mimi mtu wa karibu yangu nyumbani kwangu ni mke wangu. Sawa, watoto ni watoto, lakini ukaribu hasa ni mke. Lakini wakati mwingine mke akishapata ndugu yake kaja kwake, au akishapata shoga kaja kwake, ndio hivyo tunavyozungumza tena. Chakula unaweza kuambia kiko juu, kachukue, nenda jikoni.
Kiko hapo, Wao wapo kwenye story tu.
Wako kwenye story, wakaangalia tamthilia zote, wakazimaliza, wakafanya yote yani. Na wewe ukajikuta wakati mwingine uko chumbani, maana kawaida kwa mwanamke aliyelelewa, kawaida mwanamke ndiye anayetangulia chumbani, akalitengeneza joto kwanza kwenye kitanda akalitengeneza joto la mume.
Peke yako. Chumbani kweli.
Pale atapolala mume pale akapatia tia joto kwanza. Huyu mwanamke makini, si mwanamke yoyote. Allahumma jalna minhum.
Mpaka amina inshallah.
Mwanamke anatakiwa atangulie chumbani, akaangalie serikali iko sawa, kila kitu kiko sawa, kisha akalala pale atapolala mume, akamwekea ujoto ujoto, akija bwana anampisha, ashamtengenezea ujoto ujoto.
Anasogea.
Lakini sasa wakati mwingine kwa wageni kama hawa, yote wanaume hawayapati.
Hafati.
Anakaa na shoga na mgeni, manake mgeni mpaka anakuwa si mgeni tena, inakuwa ni fisadi ndani ya nyumba.
Mpaka mgeni.
Muda wa mume anakula mgeni, muda wa watoto anakula mgeni, muda wa kueleza shida zake kwa mume anakaa na mgeni.
Ana mgeni.
Uko kazini, hiki hakuna, hiki hakuna. Mimi nilikuwa nyumbani nimelala, nimeamka, mbona kunambia? Kwa ugeni kama huu sasa inakuwa sio ugeni tena, inakuwa ni ufisadi ndani ya nyumba.
Mgeni huu tena
Na wanawake kwa kweli wenye tabia hizo ni aula wakaacha. Kwa sababu unaweza kukaa mume ukalala we ukahesabu boriti we, je, ule mgeni utamchukia humchukii?
Utamchukia.
Anakula kifurushi chako sasa mgeni, utamchukia humchukii? Time hii nilikuwa nikae na mke wangu ndani, tunazungumza, tunapanga mipango.
Utamchukia. Sasa hivi kama yeye angekuwa hayupo sasa hivi ingekuwa nipo na mke wangu ndani tunapanga mipango yetu, lakini kisa yeye yupo huko sasa hivi sebleni anaongea na mgeni, wanatizama TV na mgeni. Kwa kweli wageni jamani, tujitahidi tuache hizo tabia, ndo tujue kwanza tukienda ugenini tunafata nini na tunakijua kipi. Kama unamwona mume sasa hivi karudi bado yuko na wewe, mshtue mwenzio, mwambie mume karudi, mie nipo, kampokee.
Kampokee mumeo, kamwandalie mumeo. Lakini kwa sababu tu ya ugeni unaweza kula chakula kibaridi toka saa 7 kimepikwa, ukaingia saa 3 saa 4 ukala chakula kibaridi.
Kibaridi hakipashwi, hakipashwi mgeni.
Mgeni huyo.
Kwa hiyo jamani, wanawake wenzangu, tujitahidi kwa wageni. Sio kama tena ndo kaja mgeni ndani mwako, mume humpigi pasi, mume humfanyi vyovyote, wewe upo na mgeni tu kila saa. Mgeni huyo na yeye atapata kwake huyo, na wewe uko hapo upo kwako. Kwa hiyo wewe mazingira yako yasikushinde kwa mgeni, wala yasikuyumbishe kwa huyo ambaye mgeni kaja.
Na mima kipengele ambacho umezungumzia muda sahihi wa kuwatembelea wanandoa, jambo jema mpaka hata Uislamu umesema.
Umesema
Uislamu umekataza kumtembelea mtu kuanzia sala ya dhuhuri hapa, kwa sababu ule ni wakati wa kujitia kuvaa nguo nyepesi, uchafahamu.
Wakati nilisema mwanzo, wakati wa lunch.
Umeona sasa eh? Kwa hiyo ni wakati ambao hata Uislamu umekataza. Lakini na baada ya sala ya Isha, huu wakati wa saa 7 watu wanakula chakula, wanapumzika, kila kitu kinapumzika pale.
Pumzika,
Sio muda wa kwenda kumtembelea mtu, wala sio ustaarabu.
Kumtembelea.
Na wenzetu huwa hawaendi kwa mtu bila kuweka taarifa, tofauti na sisi maisha yetu sisi watu wa Afrika Mashariki, wengi wetu, wewe ukijisikia kwenda kwa mtu unakwenda.
Taarifa kweli, appointments. Unakoga unatoka.
Lakini kwa wenzetu ambao wamepangilia maisha yao, bwana, siku fulani nitakuja nyumbani kwako.
Hata kama atakuja hiyo ya zuhuri, lakini una miadi naye ya kuwa atafika, na mida hiyo ndo mida yake ambayo mmewekeana ahadi kuwa atakuja, basi itakuwa hapo hapana tatizo.
Naye na
Lakini si unanyanyuka unakurupuka, leo naenda kwa fulani saa hizi, inakuwa sivyo, kwa sababu kila kitu kwanza kinataka mpango.
yeye anaona miguu yake na kivespa chake basi inatosheleza, lakini haangalii kule nakokwenda ni wakati muafaka.
Basi.
Wewe jifikiria, unaenda kumngongea mtu saa 8 za mchana, wapo katika ibada ile, wewe utapata dhambi kiasi gani?
Unapata dhambi nyingi
Wewe unamkera ule baba kiasi gani?
sana.
Unamtoa nyuki kwenye mzinga wake? Wewe unafikiria kumtoa nyuki kwenye mzinga ni swala dogo? Kwa hiyo lazima tuangalie mambo kama haya, ni ustaarabu ambao tunaukosa.
Sio dogo.
Unaweza ka mfano unatembea darajani, uko busy na majukumu yako, unamkuta mtu anakusimamisha ghafla, nilikuwa nakutafuta sana, namba yangu ya simu anayo, hakunipigia na shida tuzungumze, anataka nimsikilize dakika 20 nzima, nisimame nimsikilize.
Unayo. Na wewe una pirika zako na huku zina
Unajua mimi nina mangapi? Kwa hiyo hii nidhamu lazima ifuatwe. Lakini baada ya sala ya Isha pia, kisha katika Mtume pia anasema katika jambo analolichukia mno ni mazungumzo ya mwanamume baada ya sala ya Isha.
Baada ya sala ya Isha kweli ndo nyingi.
Na hii tabia wanaume tunayo,
Mtu anatoka msikitini anatafuta kibaraza cha kahawa,
Kibaraza, kuna binti wa watu kule anakusubiria,
anakusubiria, ashajipamba mashallah, ashafanya kila jambo, wewe umekaa kwenye kahawa.
unaona anabakia tu.
Kwani hiyo kahawa kama umeimisi hutoikuta kwako? Ukimwambia mke wangu leo nichemshie kahawa kidogo, hutokunywa kwako
Ni aibu kwa mwanaume aliyepata mafundisho ya dini na aliyekuzwa vizuri na wazee wake kuwa baada ya Isha yeye anakaa kibarazani anazungumza, hali ya kuwa nyumbani kuna familia, watoto, kuna mama mwenye nyumba ana mahitaji yake, anataka mzungumze.
kibarazani.
Sio katika tabia njema mwanamume baada ya sala Isha akawa yupo nje ya nyumba bila sababu ya msingi, amekaa vibarazani akizungumza tu.
Halafu kuna jengine watu wasijua wakakaa wakasema, manake somo mimi akasema watu wasiende sijui kutembelea watu sijui hivi na hivi. Mi sijakataza kwenda kumtembelea mtu, twende wakati unaostahiki.
Tuende wakati muafaka.
Sasa hivi ni wakwenda huo wakati wa saa 7, kama una miadi naye hamna tatizo kwenda kumtizama mtu, kwa sababu na yeye mwenyewe atakuwa ashajipanga, leo tuna ugeni au leo tuna dharura kitu fulani, kwa hiyo tukimaliza kula tutakuwa hatupati kupumzika. Lakini si unatoka tu moja kwa moja au watu wengine ndo hawataki wageni makwao, wanaona tuatilia michanga, wanaona hivi. Mtu hakatai mgeni ambaye ana miadi naye, lakini sio yule wa kutoka tu moja kwa moja au ndo kasema watu wasiende kutembea na mimi siendi kokote kuanzia leo.
Asiyekuwa na muda.
Sijasema watu wasiende kutembea, uende kutembea lakini kwa miadi, kwa appointment.
Na jambo unajua sasa hivi inawezekana asije moja kwa moja, lakini hata simu zetu mimi nakuwa naona kihoja ati dada wa mke anapiga simu saa 6 za usiku, saa 5. Huu ni ufisadi.
Ufisadi mkubwa.
Huu ni ufisadi. Wewe unajua ndugu yako anafanya nini saa hizo?
Sijui
Kwa hiyo lazima tuwe na tamaduni pia.
kama hakuna dharura inayopelekea kupiga simu usiku, Kama kuna umbea, kama kuna ushangingi wowote asubuhi kuanzia saa 2, sasa hivi ndugu yangu ashaamka, sasa hivi ndugu yangu ashamaliza kazi zake. Sasa hivi subiri nimpigie simu tuongee umbea huu. Lakini sio usiku. Acha kupiga simu ndugu yako usiku. Au kuna wengine mama usiku saa 9 eti mama mtu ndo anamwamsha mwanae kuswali. Anamwamsha mwanae mwanamme kuswali. Halo, amka uswali. Kweli inaingia akilini? Au kuna jambo hapa ambalo wewe kama wewe mwanamke ambaye unahisia utaona hapa kuna jambo ambalo linaendelea, kwa sababu huyu mwanamme kama kuswali, kama kumwamsha nini ni jukumu langu mimi na yeye kuniamsha mimi, si atoke mtu, hata kama ni mzazi wake ni sawa, lakini mie ndo kwa sasa hivi ndo ambaye nipo naye, sio yeye kutoka usiku kuanza kumpigia simu alfajiri, amka uswali, maana wewe ulalala naye sio hata kama anaswali. Kwa hiyo hapa fitina inaanza kwa nani? Kwa mzazi. Na hii sio nzuri. Wewe mzazi, hata kama mtoto ulikuwa humtaki, lakini ndo riksi Mungu ashaipanga. Kwa hiyo wewe endelea kuisimamia ile riksi isije ikavunjika. Sio wewe mzazi wa mwanamume ndo unaenda kuisimamia ile riksi ivunjike, sivyo. Hapa wewe mama, hata kama ulikuwa humtaki, lakini wewe uisimamie ile riksi iendelee na iwe ya kheri, na wewe ndo wa kuomba dua, lakini sio wewe wa kuifanya ivunjike.
Kwa hiyo tunapenda kusisitiza ikiwa tunatamatisha mazungumzo yetu hapa. Jamani, tumezungumzia wakati sahihi wa watu kwenda kutembeleana, na huu ndio Uislamu. Huwezi kusema tu madhali Vespa yako ina mafuta, gari ya mumeo ina mafuta, twende, bila kuzingatia nyakati. Nyakati za sala ya dhuhuri mpaka la asiri pale, hapa katikati ni sehemu ya mapumziko, haipendezi kwenda kumtembelea mtu. Na kuanzia baada ya lishai pale tena, hizi ni sehemu za mapumziko, watu wamechoka, wana familia zao na nini. Na tulizungumzia pia ugeni. Hatujasema kuwa ugeni nyumba ambayo haipati wageni haina baraka, lakini tena sio ule ugeni ule tena wakuja kuhamia ukawa tena wewe ndio sababu ndoa kuvunjika na mambo kama haya.
Haina baraka.
Twende ugeni, lakini ugeni ambao utakuwa na stara. Tusiingilie mambo ya watu, tusiwe sehemu ya ndoa za watu kuvunjika, tusiwe mambo ya watu kuvutana na mambo kama haya. Kwa hiyo tunapenda tueleweke vizuri na tufahamu ya kwamba watu wakishapiga mpunga wao wanakwenda kumalizia mpunga mkuu. Kwa hizo nyakati za dhuhuri jamani, ni wakati za kukaa na mrashi. Mtu anapunga upepo na seruni yake tena pale, wewe uingie bila taarifa, utafanya watu wajigonge na vilango. Haya ndio ambayo tulikuwa tunamaanisha. Tunatarajia mmetuelewa. Mwenyezi Mungu akupeni kheri, na tunaamini nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko sisi. Tunakualikeni kuja kushiriki kwenye kipindi hiki kwa lengo hasa la kulea ndoa. Tunaamini sisi haya ni sehemu ya sadakatul jaria, kwa sababu hayazungumzwi, watu wanaona haya kuyazungumza. Anaweza akakaa mtu kwenye nyumba na ugeni, utaondoka lini, utaondoka lini? Hawaishi ugeni. Sio kila mtu ambaye anaweza kusema. Tukae maisha sasa hivi tufikiri kabla watu hawajaanza kutujadili, wakatufungisha virago, tukarembiwa nje vibegi vyetu, tukafurushwa. Jamani, uso umeumbwa na haya na lazima tuwe na haya.
Kweli.
Ugeni ni siku tatu, fa in zada fa huwa sadaka. Tupunguzeni mambo mengi kwenye maisha ya wenzetu. Wakati mwingine mtu anataka faragha, wewe unamnyima faragha. Wewe mfano kama dada, mfano simu unapiga saa 6 hivi, ulikuwa una muda kuongea na ndugu yako saa 6 za usiku? Au wewe mke unampigia mumeo, unajua sasa hivi yuko kwa mwenzio, unampigia simu saa 6. Unataka nini? Una shida gani? Basi andika hata ujumbe, basi mme wangu hivi, kuna hivi, kuna dharura hivi. Huna lolote tu, ati nataka nikusikie, sijakusikia leo. Huo ni uchafuzi na huo ni ufisadi. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tumwogopeni Allah. Isiwe kama yule refari kila nani striker akishika mpira na kwenda golini anapiga kipenga offside, na hakuna offside. Na ukihisi sasa hivi shemegi yangu huko ataka kupeleka moto wa mangamizi, unapiga simu, utapata shida. Mambo hayatakiwi, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una chochote cha kuhitimisha?
Cha kuhitimisha ndio hivyo, tujitahidi tukumbuke muda wa kwenda kuangalia wenzetu. Insha Allah, Allah atatufanyia wepesi katika kila jambo.
Asante, nakushukuru sana. Basi maoni yako ni muhimu, tuandikie kupitia comment, kupitia channel yako pendwa ya Al Fatah TV Online, lakini Instagram, TikTok na Facebook Kwa jina la AlfatahTV Online. Mimi ni Rashid Salim Ahmed, nilikuwa niko naye Halima Hamisi Faraj Somo Mima. Hatuna la ziada, tukushukuru na endelea kutuchagua insha Allah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.